Hakika kama dunia na uzuri wake wote huu wa dunia, lakini uwepo wa wanawake umezidisha maradufu kupambwa kwa dunia yetu. Kama wasingekuwepo wanawake, sijui ingekuwaje. Tuanze kwa kutambua hili jambo. Tanzania ni nchi iliyobarikiwa na rasilimali nyingi sana zinazowaunganisha Watanzania kwa upendo, amani na umoja. Moja ya rasilimali hizo ni wanawake. Wanawake ambao ni kivutio cha wengi kutaka kuitembelea Tanzania. Hebu leo tupate kuyafahamu makabila 10 bora yenye wanawake wazuri kupindukia na maeneo wanayotokea kwa nchi yetu. Kabila namba 1, Wahirak. Hawa wanawake wa Kihirak ni weupe kwa mwonekano, wamejaliwa maumbo mazuri na wanavutia kwa kuangalia tu. Wanapatikana kaskazini mwa Tanzania huko Manyara. Warangi. Hawa ni wanawake wa jamii ya Warangi, ni wazuri, weupe na wenye nywele ndefu na ni wa asili ya Kiarabu. Wanapatikana Kondoa, Dodoma. Wanyaramba. Hawa ni warembo sana sana wa sura na maumbile yao. Huwa wanapatikana Singida kaskazini. Usipokuwa makini unaweza wafananisha na Wanyaturu kwa sababu wamefanana. Wamasai. Hili ni kabila ambalo wanahifadhi sana mila na tamaduni zao. Limetokea kuwa na wanawake warembo zaidi, ambapo ukikutana na mmoja hata mjini utatamani kuchumbia hiyo siku na kumuoa. Wanapatikana Arusha na viunga vyake. Wahaya. Hawa ni wanawake wa jamii ya kanda ya Ziwa Victoria. Maumbile yao ya nyuma ni balaha. Miguu yao inasemekana ni ya bia. Shepu zao zina mvuto wa kipekee. Wanapatikana Bukoba. Wanyaturu ni warembo na wenye mvuto wa nidhamu kwa wanaume zao. Upole na nidhamu yao hupelekea kuolewa na kudumu katika ndoa zao. Wapare. Hii ni jamii ya kutokea Moshi, wilaya ya Same. Wako vizuri kishepu na kisura. Wanasifika kwa sifa ya kuwajali waume zao. Wamakonde. Hawa wanawake ni wazuri na wenye mvuto wa kumnasa mwanamume kwa haraka sana. Ni wazuri wa kufanya mapenzi. Wanapatikana kusini mwa Tanzania, Mtwara na Lindi. Wasambaa. Hawa ni wanawake wenye kusifika sana katika mkoa wa Tanga na ni wachapakazi sana sana. Ni warembo wa kuvutia na pia watundu kwa sekta ile. Wanapatikana Lushoto na Tanga mjini. Kwa kuhitimisha, leo ni kabila la akina Mwaisa, sio wengine ni Wanyakyusa. Hawa ni wanawake wanaotoka moja kwa moja katika mkoa wa Mbeya. Hawa wanawake wengi wao ni weusi na wana muonekano, ila sura zao huwa nzuri na wenye kuvutia sana. Wataalam wanawaita the African Black Beauty. Natumai kwa ufupi tu umeweza kufahamu makabila yanayosifika kwa wanawake wazuri nchini kwetu Tanzania. Ulikuwa nami Lilian Ngwavi. Bye bye.